Mwanamke na yeye mkakubaliana kwamba utakuwa unaleta. Alafu baadaye unageuka tena. Kwa hiyo wewe ndiye mchonganishe wewe.
Hata mjomba. Mjomba hata na wewe ni mzee.
Eh?
Sasa umejuaje?
Ukusikia aliyekuwa anasema wewe ukuwepo.
Hata naona kadi. Kwa hiyo ulikuwa unasikia ndani humo muda wote.
Wewe hizo tabia na wewe naona umechoka. Umenichoka kabisa.
Mjomba mimi sijachoka kitu. Alafu sikia nikwambie mjomba, mimi ni wa kiume.
Huyu sijui dada kwenda kuolewa huko sijui alikuwa anaenda kufanya nako ni analeta na watu wengine ambao wameshaga changanyikiwa akili. Hizi kabila hizi sijui nani.
Mjomba, hapo umeletewa jembe, umeletewa jembe. Si unaona hapa leo kidume haingii ndani nakataa.
Eh?
Kwa sababu umeletewa jembe. Mimi alafu mjomba sikia nikwambie, mimi hata nikiingiza mwanamke ndani, hiyo ni sawa. Sasa mimi si wa kiume. Kitu gani? Sasa mimi nikaolewe.
Acha ya kiume. Wakati unaleta hapa mlikubalianaje? Si mlikubaliana kwamba na wewe utakuwa unaleta. Kwa hiyo ulikuwa unamfundisha tabia hiyo.
Mimi sijamfundisha, ndio maana nimekataa.
Alafu sasa hivi unakuja kumgeuka. Wewe acha tabia hiyo.
Sasa usinipige sasa. Wewe mjomba unakaa mkali. Wewe.
Buganga.
It's Miracle on the beat.
Nakaselema kuja kulola ng'wansubuya kuno Hashimi yuba kama nakumpalila nakachukucha nakashimpe kwikamiha makoka ni makicha natung'ombe hapalama inuma kina kaniso jakamilempe nusanging'wa.
Unajua nini dogo?
Eh.
Yaani mangoma kama yananipaga sana burudani.
Au sio?
Uhakika. Uhakika, uhakika, uhakika dogo.
Eh.
Unajua nini?
Eh.
Unaona kama wewe unavyoishi nyumbani kwenu pale na dada yako na kaka yako pale na lishemeji lako lile ambalo liko pale.
Eh.
Ningekuwa ninaishi nyumbani pale ningekuwa nimeshalitoa pale nyumbani. Sio kila siku linakaa tu hapa. Naomba leo nikwambie kitu kimoja. Inabidi leo kutoka hapo umeipiga ya uhakika iruka lifukuze pale nyumbani.
Eh.
Nimeshawaza. Yaani acha tu sijui mambo mengine nisemeje. Mambo kama haya sasa ndo yanaingia. Nataka ujifunze mambo kama haya. Hivyo sasa. Jaribu dogo. Kawaida. Sasa. Uhakika dogo. Koma koma ndo mwanzo. Sio unalala tu hapa. Unajua nini dogo?
Eh.
Pale nyumbani kwenu pale hilo linani shemeji lako hilo. Leo nakupa harakati. Wewe ukifika pale nyumbani, ukalitoe pale nyumbani ukaliambia shemeji kuna harakati hapa barabarani, njoo shemeji nikwambie. Lenye lazima na matama yake litajitokeza. Shobo kama hizo zingekuwa zinatokea hata nyumbani kwetu hizo. Fanyia vitu kibaya kabisa.
Eh, ndio hivyo. Unamjua nini? Nini huyu? Ah.
Nini?
Nini?
Wewe.
Mimi nifanyeje hivi?
Acha shobo.
Wewe. Unamwelewa nini huyu bwana?
Wewe mtoto wa kike tu. Shobo shobo tu. Kuja nifanyie kitu kibaya unafuata maisha ya watu nyinyi, wajinga nyinyi.
Kwani nini huyu vipi unamwelewa?
Sikabinti kwa pale kanaleta shobo.
Shobo nyingi sana kale kabinti. Kwanza tuje tukatimua hapa kijijini.
Unasikia mdogo wangu?
Eh.
Usije ukasahau ile issue ambayo nimekuambia, issue ile lazima ifanyike, sawa?
Leo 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 hata sasa hivi ifanyike.
Uhakika. Sasa hivi hamna, utatafuta partner buku mbili ya bangeti.
Eh.
Sasa
Unajua bana, acha mimi niende kule kwa dada nichoma macha anaandaa vitu kule bara.
haina shida. Ila usije ukamwambia kitu chochote ambacho nimekuambia hapa, sawa?
Haya bana, nitafanya mchakato yule.
Huu mtani wangu.
Usijali bana.
Tafanyia vitu vibaya ambavyo mnajua kufuatia maisha ya watu hapa. Nimekutana na mwamba vunja bei mwenyewe. Naona huu mtaa hajanielewa vizuri. Wakija kutambua kwamba mimi ndo vunja bei, watazerewa sana ratiba zingine.
Sio unapita unaanza kufasia maisha ya watu. Inaonekana huu mtaa wa chawi sana hawa. Amba kabisa lazima huu mwaka ni wangu. Rigisha madogo makuvuta bangi. Baba.
Unajua bana, toka ile siku pale umekuja nyumbani ukaondoka, sawa? Yaani wanaleta mizingo sijui mara nini au nini, yaani makelele kelele kibao. Wananionea wivu eti mimi nimepata mzungu.
Sasa uliwaambiaje?
Sasa kuambia kitu gani? Mimi si mwanaume bana, unahofu na nini?
Hata sina hofu mimi.
Yeah. Sasa tulia huko na kidume hapa, mwamba wa miamba. Yaani hapa, yaani hata wakisema nini hapa ndo nimeshakufa, nimeoza, moyo wangu umedondoka, si unajua?
Haya bwana.
Hapo na ulivyo mjanja, hata usubiri hata udondoke ufike chini. Unadondoka unaudaka. Ah, ase, Mungu duniani kuna raha.
Sasa nitauonaje jamani?
Eh?
Nitauonaje huo moyo?
Kwani hujawahi kuona? Umeshaona ndio maana umeuchukua. Kwani hapa uko na nani?
Oh, nipo na wewe.
Sasa yani hapo amemaliza. Mimi ndio moyo na moyo ndio mimi. Kwa hiyo kama umeshanichukua umechukua na moyo. Sasa utachukuaje mwili uache moyo nami?
Haya, nishakuelewa.
Asema sasa hivi nywele zimeanza kuwa nzuri mpaka nazitamani. Hata sio nihamishia hapa moja.
Au kwanza zimeshaharibika, unataka nikatengeneze zingine.
Ah, zingine.
Eh,
Sasa huko utatengeneza wapi na hamna saluni?
twende mjini.
Ah, tunaenda na mimi mwamba.
Eh,
Ah. Panda hapo labda tunaenda tunapanda basi au ndege.
si hata gari tu tunapanda.
Ah, sasa mimi napendaga sana kusafiri kwenye bajaji. Yaani ukipanda bajaji unaona pote, yaani unaona nje, unaona huko pembeni, katikati kote unaona. Sio kama kwenye gari unajifungia tu namna hii.
Tutachelewa kufika jamani.
Bajaji ina raha wewe, ushapanda bajaji?
Ndio.
Sio zile bajaji za mjini eti unapanda hivi tu pikipiki tubaya tu tudogo, hapana. Sisi tunapanda zile bajaji zile kubwa namna hii. Unakuta huko tunabeba mamzigo huko manini, wameweka mandizi, kila kitu.
Sasa sisi tumekuwa mizigo jamani, tupande hizo.
Hiyo ndio nzuri. Unajua nilipanda basi moja kule kutoka Sirari, sawa? Yaani nikaja linanipeleka hivi nikafika natapika mwanzo mwisho. Sasa hivi nimeshaogopa.
Sasa tutafanyaje ili tufike mapema?
Sema mimi nitakusikiliza wewe. Si unajua wewe ni mzungu na mawazo ya kizungu, na mimi naweza nikabadilika hata rangi. Sio na hii rangi ni mweusi, naweza kubadilika hata nikafanana na wewe. Ah. Mtoto kana tabasamu kali. Unajua hapa mtaani kote hadi wananionea wivu. Namna gani?
Kumbe una kimada yako hapo.
Kibada. Tena uliza kimada.
Mwanao hapa asivi anaumwa. Asivi umekaa tu umerelax. Hana kwanza sukari, hana unga wa uji. Yaani upo tu umekaa kaa tu yani kama vile sijui kama ni mdudu gani tu yani.
Kwa sikia nikwambia, huyo hizi kwanza kupika nani anaanza kuonja? Si ni wewe ndio unaonja, unajua kama sukari imo au haimo. Kanunue. Yeye utachambulia, nikuona tu nampiga busu. Hela matumizi upati. Hebu kwanza sikia. Unajua mambo mengi, ukiwa unaongea ongea sana ni ugonjwa.
Kaa kimya, hii ni damu yako.
Sasa una hakika gani kama hiyo damu ni ya kwangu? Kwanza mtoto ana macho makubwa tafikiri tochi za waganga. Wanasema damu yangu. Mimi nina upara.
Kwani hiyo utoto haga unyewe upa?
Ehe, afadhali nimekuona. Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Una habari gani mpya?
Sina habari yoyote kuhusu nini labda.
Aha. Jana kipindi natoka sokoni, nikapita kule ile njia panda kule, nikamkuta Andulea yuko navunja bei wakivuta bangi.
We, Andrea mdogo wangu, Andrea mwingine
Andulea mdogo wako akivuta bangi.
akiwa anavunja bei. Vunja bei, vunja bei. Vunja bei, hata kunaribia mdogo wangu vunja bei.
Tena
Yaani kashikana rafiki na vunja bei.
ndivyo ninavyokuambia.
Una uhakika lakini ni jambo?
Nina uhakika nimewakuta kule wakivuta bangi.
Sasa mimi nikajiuliza sasa kwa nini mtoto mdogo anavuta bangi? Si ni bora tu mkamwacha akaendelea na masomo.
Sasa kwani kuna mtu anamzuia kusoma? Lakini nashangaa urafiki na Vunja Bei umeanza lini?
Acha kuongea.
Sina cha kuongea zaidi ya kukushukuru. Nashukuru sana mdogo wangu. Nitashughulika naye. Wala usijali. Lakini shukrani sana kunipa hizo taarifa.
Na mimi nashukuru kwa kunisikiliza.
Nitamshughulikia. Asante kwa taarifa.
Kwanza ukiniangalia mimi naupara kama huyo mtoto. Kwanza muone kichwa chake kimekaa hivi hivi, cha kwangu kimenyooka hivi, cha Kikurya. Sasa unakuja kusema eti mimi nafanana na huyo mtoto kitu gani? Una ushahidi gani kama huyo mtoto ni wa kwangu?
Yaani wewe Chacha wewe, yaani wewe Chacha naona umesharoga kupita mapenzi yako na huyo mwanamke. Yaani unasahau damu yako ni mwanao.
Eti wife umeniroga.
Hapana, hata sijakuloga.
Umeniroga wife. Hata hajaniroga mwenyewe nampenda, nampenda hivi. Sasa unakuja kuniletea habari za mtoto. Acha watu tuenjoy maisha bana. Mbona una mambo ya ajabu wewe? Si uende.
Chacha, kumbuka ni damu yako ujue.
Changanya bana miguu zako tafikiri fimbo kwenda.
Yaani nakwambia hivi leo mtoto namwacha hapa.
Kaka. We kaka.
Wana huyu mzimu na mwenyewe mwingine huku sijui asimama kutafuta nini.
Kama mimi ni mzimu basi wewe ni msukule.
Nyinyi mshaniroga, mnifanye msukule wa nyumbani kwenu.
Wewe ni msukule sasa. Kwa nini unaniita mimi mzimu?
Sitaki sasa.
Basi wewe msukule.
Wewe mzimu, sio naongea kwanza na wife.
Eti wife, ana wife gani huyo naye?
Wewe ni msomi, eti wife.
Alafu kumbe una mtoto.
Sasa kwani nikiwa na mtoto namna gani? Hata ng'ombe zinazopita zinashangaa. Na mtoto.
Kuwa na mtoto sio sababu, lakini wewe umemtelekeza huyo mtoto. Huyo mtoto anakosa gani mpaka kumtelekeze wewe?
Wewe kama unamuona ni mtoto chukua nenda kalee.
Yaani sikia nikwambie wewe dada wewe, ni bora uendelee na masomo yako. Huyu wewe mwangalie tu mwenzako hata uone mfano. Yaani mtu kashakuonesha kabisa.
Huyo ni yeye na mimi ni mimi, kwa hatuwezi tukaendana.
Mwambie tena umtikishe. Upo nyonyo, unacheki. Sio wewe umekondeana, umeganda tafikiri nani mandazi ya asubuhi yaliyokauka. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa hiyo wewe na wewe mmeungana kwa ajili ya kuja kuharibu starehe za watu, si ndio?
Hivi wewe unaumwa nini? Mimi nimekuja kuharibia starehe hapa.
Hivi mimi ni umo nikae hapa.
Ujinga wako ndio umekufanya uharibiwe starehe. Ungekuwa unamhudumia huyo mtoto angekuharibia starehe.
Kitu gani? Wewe na huyo mtoto wako, hebu kwendeni nyumbani msinichanganye akili.
Hawaendi. Hebu dada kwanza sogea, sogea hapa, sogea njoo.
Hebu wife kwanza, hebu amka kwanza nimwamshe malkia hapa.
Waifu nini na wewe? Lea mtoto huko waifu.
Kitu gani hapa kwanza? Mimi ngoja kwanza nibebike. Hebu vaa ndala kwanza.
Shefu.
Hebu vaa ndala. Vaa ndala. Vaa ndala.
Maajabu.
Vaa ndala. Hey, look at me, eti look at me. Angalia huyu. Angalia chini hadi juu.
Ana nini sasa?
Wewe unafanana naye nini? Wewe mweusi kama nyoka. Sasa huyu uone ana rangi.
Wewe hapo. Wewe hapo.
Mi wa kiume hata nikiwa mweusi sawa, alafu ndio hii rangi kaikubali mtoto amedata hapa. Hebu mwambie.
Ameikubali nini? Cheki likofia lilivyomkaakaa.
Kitu gani? Hebu wife lala hapa, achana na wapuzi.
Alale nini na wewe, lea mtoto. Kwani wewe dada sogea hapa.
Kuna kwambia hivi, huyu hapa mtoto wako nakuachia, nakwambia
Siogopi, muweke chini. Unamwacha siku analiwa na fisi. Tena huku kwenu kuna fisi nyingi.
Unasemaje wewe?
Nyamurure na mkura.
Unasemaje wewe?
Kitu gani? Hebu wife tuondoke. Nini kitu gani?
Mnaenda wapi bana na nyie?
Mnataka kunipiga?
Unalea mtoto ule?
Nini? Mimi ndio mwamba, mnataka kufanya nini?
Wewe toa hela, mwamba kitu gani? Si utoe hela.
ukitaka kuondoka ondoka na mwanao ndo uende.
Toa hela ndo uende.
Ah, kwa mnanikataza kupita hiyo njia. Kwa kuwa mmeweka uchawi. Hebu wife tuende huko. Achana nao.
Nendeni bana huko uchawi, uchawi.
Acha ujinga.
Wewe Chacha wewe.
Likichwa likubwa hata akili hauna. Wewe una akili.
Hakuna cha chacha wala nini, hakuna cha akili wala nini.
Na ninamwambia baba.
Huyo mtoto muweke huko aliwe fisi.
Ninamwambia baba. Na wewe unaelekea wapi?
Bebeni furusheni mpeleke.
Furushi?
Huyu hapa.
Yaani umeacha kukabidhi kwa baba mwenye mtoto unaniambia furushi, mimi ndio nibebe furushi.
Yule si kakako.
Kakaangu, yule ni kakaangu.
Kama ni kakako huyu nani yako?
Oho, yaani wewe umeshindwa kumpa mwenye mzigo unaniambia mimi hivi mimi unavyoniangalia na kubeba furushi?
Basi nakwambia hivi, nitamweka hapa alafu utampeleka kwa baba yake.
Au uniangalia kwa wasiwasi? Wewe yaani iko hivi, wewe umweke usimweke, mtajua wenyewe.
Nakwambia hivi, namwacha hapa hapa na mizigo zake hizi hapa.
Ehe, bada, mimi simu, mimi naondoka.
Kwa hiyo unaenda wapi? Na mimi nakufuata huko huko unakoenda.
Mtajua mjui.
Kumbe Nakufuata huko huko.
Unamfuata nani? Mtajua wenyewe wakati mnakutana.
Jomba. Chacha.
Naam.
Nafikiri nimeshaongea na dada kule. Nikamweleza yote kwamba vitendo vya mtoto wako Chache vimenishinda.
Eti.
Amesababisha hata ile dada yake mpaka sasa naendelea na ule ujinga wa kutoka asubuhi mpaka jioni bila kufika nyumbani. Na pengine analala huko.
Anko, unampigia kabisa bi mkubwa.
Nimempigia. Kwa hiyo tayari nafikiri kama tayari nimeshampa pesa huko. Nimeshampa nauli ya kuja.
Sawa, kwenda mimi sikatai. Kwenda mimi sikukatazi anko, lakini sasa cha ajabu ni kwamba wewe unaongeaje na bi mkubwa kwanza? Bi mkubwa unaongeaje naye wakati hayo mambo tungeamaliza sisi wenyewe? Wewe unajua mimi nikienda kule nitapata shida gani? Haujui kama bi mkubwa kule ni mafia.
Umeona tabia?
Mimi nikifika Kitagasembe najieleza nini?
Utajua cha kujieleza wewe kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeyakoroga.
Sio kuyakoroga mjomba, wewe ndio unayakoroga. Mimi nitaelewa nini? Nitaongea nini sasa huko? Wakati unajua kabisa bi mkubwa kule ni mafia. Mimi nikifika Kitagasembe watanionaje? Sasa mimi ningefanya nikaondoka mwenyewe nikajua naenda kusema kitu gani. Sasa wewe unampigia maana yake nini sasa? Umenifukuza kwako ndio nasikatai. Sasa unataka na huko nakoenda na penyewe nifukuzwe?
Wewe mambo ya kuniambia kwamba wakufukuze wewe mwenyewe huko utajua kujieleza.
Hata na wewe anko umenikera bana.
Utajua kujieleza wewe mwenyewe huko.
Namna gani kujieleza nini?
Sababu ni mtu ambaye una akili timamu, umeshakuwa mtu mzima.
Wewe ungefaa tukamaliza sisi wenyewe. Sasa unamwambiaje bi mkubwa ili iweje? Mimi nitajielezaje sasa huko?
Basi utajieleza mwenyewe huko.
Na
Nimemaliza, kesho ni kuondoka.
hata na wewe umeshanikera na maviatu yako hapo. Wewe unaregea kinyumba chenyewe kibaya kibaya namna hii. Kitu gani sasa? Naondoka ndio. Na tena usinijue kama mimi ni mjomba wako.
Laana tu.
Ana kitu gani mjomba?
Leo ndio umeona kijumba kibaya na huku uko unaishi hapa unakula hapa bure. Kwa kuwa umepata matatizo ukaona matatizo yangu yamezidi, nimekufukuza, ndio ukajifanya kwamba ni babaye.
Huo ni uchoyo. Uchoyo. Huo ni uchoyo. Kama hata mama alifanya vizuri kuja kuolewa Kitagasembe. Mimi ningezaliwa huku ningepakataa. Watu wachoyo wachoyo namna gani namna hii? Naondoka ndio.
Umechoka na maisha tu. Nafikiri unakokwenda huko na wewe utakuwa unaenda kufanya mabaya tu.